Mchana huu katika viunga vya Mahakama Kuu Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akiwa na viongozi mbalimbali na wanachama wa Chadema tayari kufuatilia maamuzi ya Jaji Mustafa Kambona Ismail juu ya mapingamizi ya mawakili wa Chadema dhidi ya ombi dogo la Mdee na wenzie. Muda huu Jaji Mustafa Kambona Ismail amewaita mawakili wa pande zote mbili kwa ajili ya kuteta mambo kidogo kwenye chemba. Mawakili wa pande zote mbili baada ya muda wanarejea kutoka kwenye chemba na Jaji Mustafa Kambona Ismail anaingia ndani ya mahakama saa 9 na dakika 25. Stanley Kalokola wakili wa serikali, Eliji Lumisha wakili wa serikali, Ayubu Sanga wakili wa serikali na Boazi Msofe wakili wa serikali. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naitwa Peter Kibatala, nipo pamoja na mawakili ambao ni Jeremia Mtobesya, John Maria, Nashon Nkungu, Selemani Matauka pamoja na wakili Michael Lugina. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya waleta maombi 19, naitwa wakili Ipiliga Panya, nipo pamoja na wakili Aliko Mwamanenge, wakili Edson Kilatu pamoja na wakili Emmanuel Lukashi. Hawa ni mawakili wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18. Wakili Panya anazungumza. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya waleta maombi tuko tayari. Kisha wakili Peter Kibatala naye anazungumza. Jaji, na sisi tupo tayari kuendelea. Jaji anazungumza. Kibatala, umeleta hati za mapingamizi. Wakili Peter Kibatala anazungumza. Ndiyo, tumeleta mapingamizi na kiapo kinzani pia tunayo ya kusema. Wakili Peter Kibatala anaendelea. Maombi ya zuio yameletwa pamoja na maombi ya kuomba kibali cha kufungua kesi. Kwa kuzingatia shauri hili inabidi liishe ndani ya siku 14. Hivyo tunaomba kuondoa pingamizi la zuio kwa kuwa tayari mahakama imeshatoa kibali. Tunaomba twende kwenye hoja za msingi wa shauri husika. Mawakili wa serikali nao wanatoa msimamo wao. Sisi pia tunakubaliana na maombi yasikilizwe ndani ya siku 14 kwa mujibu wa sheria. Hivyo hatupingi kutolewa kwa amri za muda, yani interim orders. Wakili Panya anazungumza. Hatupingi maombi ya kuondolewa mapingamizi ya awali kwa kuwa oda ya zuio la muda iendelee, tukisubiri shauri mama kusikilizwa shauri namba 27 la mwaka 2022. Wakili Panya anaendelea kwa kusema, kwa muktadha huo tulikuwa tumefaili PO dhidi ya mjibu maombi wa kwanza, nasi pia tunaomba tuyaondoe ili kwenda kumaliza shauri kwa haraka. Mahakama inakaa kimya kidogo, kisha jaji anaendelea kuandika. Jaji anazungumza. Mahakama inatoa maamuzi yafuatayo. Jaji anasema hati ya mapingamizi yaliyoletwa na wajibu maombi ya kwanza inaondolewa. Jaji anaendelea, na hivyo tunaendelea kwenye maombi ya msingi. Karani wa mahakama anazungumza. Maombi ya msingi namba 27 ya mwaka 2022, Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakili Kalokola anasema maombi haya yako kwa ajili ya kutajwa leo na sisi tuko tayari kwa maelekezo ya mahakama. Wakili wa Chadema Peter Kibatala anasema kweli shauri hilo lipo kwa ajili ya kutajwa, tutazungumza kama utatualika. Wakili Panya naye anazungumza, shauri linakuja kwa kutaja, tuko tayari kupokea necessary order. Hapa kuna mawakili wa aina tatu. Wapo mawakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wapo mawakili wa serikali na wapo mawakili wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18. Wakili Panya anasema, Mheshimiwa Jaji, katika shauri hili kuna kiapo kinzani kilichofailiwa na mjibu maombi namba 1 ambacho kupitia kiapo hicho tulichopokea leo, applicants au waleta maombi wamefaili mapingamizi ya kisheria 9, yani PO9. Wakili Panya anasema, lakini kabla hatujaendelea tunaomba directives za maelekezo kama kiapo kinzani. Anasema, samahani Mheshimiwa Jaji, nakumbushwa na wenzangu hapa kwamba kwa kuwa kiapo kinzani kimefailiwa bila kuwepo leave ya mahakama, Tunaomba mahakama ilizie kuondoa mapingamizi yote 9 ili tupate directive za juu ya usikilizwaji. Ni hayo tu Mheshimiwa Jaji. Wakili Peter Kibatala naye anazungumza. Ni kweli shauri linakuja kwa mara ya kwanza. Ni kweli kutokana na agency tulifaili kiapo bila kupata kibali wala kuja mbele yako. Hivyo tunaomba kuondoa kiapo kilichofailiwa leo. Jaji anaandika kidogo kisha anazungumza. Anamkaribisha wakili wa serikali Kalokola. Wakili Kalokola anasema hatupingi maombi ya kuondoa kiapo kinzani ya Panya na Kibatala. Wakili Kalokola anasema kwa upande wetu tuna undertake tutawasilisha viapo kinzani kabla ya saa 4 kamili kesho. Jaji anazungumza, mahakama inaridhia kuondoa kwa mapingamizi ya awali yaliyoletwa kiapo kinzani. Tunatoa kibali kwa wajibu maombi wote waleta kiapo kinzani kesho saa 4 kesi inaendelea kusikilizwa. Afande anapiga kelele zake pale court, jaji anatoka ambapo muda ni saa 10:06. Hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata update zote kutoka mahakamani kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Mchana huu katika viunga vya Mahakama Kuu Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akiwa na viongozi mbalimbali na wanachama wa Chadema tayari kufuatilia maamuzi ya Jaji Mustafa Kambona Ismail juu ya mapingamizi ya mawakili wa Chadema dhidi ya ombi dogo la Mdee na wenzie. Muda huu Jaji Mustafa Kambona Ismail amewaita mawakili wa pande zote mbili kwa ajili ya kuteta mambo kidogo kwenye chemba. Mawakili wa pande zote mbili baada ya muda wanarejea kutoka kwenye chemba na Jaji Mustafa Kambona Ismail anaingia ndani ya mahakama saa 9:25. Stanley Kalokola wakili wa serikali, Eliji Lumisha wakili wa serikali, Ayubu Sanga wakili wa serikali na Boazi Msofe wakili wa serikali. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naitwa Peter Kibatala, nipo pamoja na mawakili ambao ni Jeremia Mtobesya, John Maria, Nashon Nkungu, Selemani Matauka pamoja na wakili Michael Lugina. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya waleta maombi 19, naitwa wakili Ipiliga Panya, nipo pamoja na wakili Aliko Mwamanenge, wakili Edson Kilatu pamoja na wakili Emmanuel Lukashi. Hawa ni mawakili wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18. Wakili Panya anazungumza. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya waleta maombi tuko tayari. Kisha wakili Peter Kibatala naye anazungumza. Jaji, na sisi tupo tayari kuendelea. Jaji anazungumza. Kibatala, umeleta hati za mapingamizi. Wakili Peter Kibatala anazungumza. Ndiyo, tumeleta mapingamizi na kiapo kinzani pia tunayo ya kusema. Wakili Peter Kibatala anaendelea. Maombi ya zuio yameletwa pamoja na maombi ya kuomba kibali cha kufungua kesi. Kwa kuzingatia shauri hili inabidi liishe ndani ya siku 14. Hivyo tunaomba kuondoa pingamizi la zuio kwa kuwa tayari mahakama imeshatoa kibali. Tunaomba twende kwenye hoja za msingi wa shauri husika. Mawakili wa serikali nao wanatoa msimamo wao. Sisi pia tunakubaliana na maombi yasikilizwe ndani ya siku 14 kwa mujibu wa sheria. Hivyo hatupingi kutolewa kwa amri za muda, yani interim orders. Wakili Panya anazungumza, hatupingi maombi ya kuondolewa mapingamizi ya awali kwa kuwa oda ya zuio la muda iendelee tukisubiri shauri mama kusikilizwa shauri namba 27 la mwaka 2022. Wakili Panya anaendelea kwa kusema, kwa muktadha huo tulikuwa tumefaili PO dhidi ya mjibu maombi wa kwanza, nasi pia tunaomba tuyaondoe ili kwenda kumaliza shauri kwa haraka. Mahakama inakaa kimya kidogo, kisha jaji anaendelea kuandika. Jaji anazungumza, mahakama inatoa maamuzi yafuatayo. Jaji anasema hati ya mapingamizi yaliyoletwa na wajibu maombi ya kwanza inaondolewa.
Jaji anaendelea, na hivyo tunaendelea kwenye maombi ya msingi. Karani wa mahakama anazungumza. Maombi ya msingi namba 27 ya mwaka 2022, Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.